Hivyo.
Hongereni sana. Basi mimi niachane na kuangalia sana kuhusiana na namna ambavyo Wahaya wanaishi, ndipo ambapo ni asili yako. Hebu turudi katika asili yako binafsi. Tunapozungumzia Padri Romuald Rutagerekwa Mukandara, tukirudi nyuma kidogo, hebu tumuone tangu anazaliwa, anapokuwa katika malezi ya baba na mama, anapoishi na jamii, hata anapoanza majiundo ya kupitia ngazi mbalimbali za malezi, shule, masakramenti ya kanisa, ni mtu wa aina gani? Tukikuuliza wewe.
Ya, japo kwa kawaida sio vizuri kujieleza, kujitambulisha.
Ndio?
Lakini mimi ninazaliwa katika familia ya watu 10, kama kijana wa kiume wanne.
Ndio.
Nimezaliwa mwaka 1970 kwa kadri ya mazingira ya nyumbani. Nimekulia pale kijijini, nikasoma shule ya msingi Ganya Mkanda miaka ile, na baadaye nilipofika kwenye darasa la tano,
Ndio.
kwenye darasa la 4 la 5 nilishaanza kuwa na mawazo ya kutaka kuwa padre. Na wakati ule tulikuwa na mapadre wa misionari White Fathers katika parokia yetu. Tukiwa shule ya msingi walikuwa wanakuja, kulikuwa hiyo shule ya msingi nilikuwa nasoma Ganya Mkanda ilikuwa na kigango pale. Kwa tukiwa watoto wadogo wanakuja kusali misa pale, wakatufundisha kutumikia misa. Tukatoka kigangoni tukaanza kwenda parokiani. Tukifika parokiani wanatukaribisha mezani, tunakunywa chai, tunakula na mkate. Na kwa mazingira ya kijijini kunywa chai, kwanza sukari ilikuwa hamna, alafu na mkate uliotengenezwa na wafanyakazi wa parokia. Ikawa inatuvutia. Alafu pamoja na hayo au mapade wazungu au White Fathers wanatupitia shuleni, tunaingia kwenye Volkswagen zao, tunaenda vigangoni. Kwa hiyo mnaweza kuondoka kama Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, wanakurudisha Jumapili jioni, na wazazi hawana shida na wewe. Kwa hiyo hiyo ikajenga moyo na hari, tukaenda hivyo hivyo taratibu. Kwa hiyo ilipofika wakati wa kufanya mitihani ya kujoin sasa seminari ndogo, ipo seminari ndogo ya Mtakatifu Don Bosco inaitwa Rutabo, ipo Kamachumu, wilaya ya Muleba.
Ndio.
Nikafanya mtihani, nikashinda, nikajoin.
Baada ya kumaliza darasa la 7.
Baada ya kumaliza darasa la 7.
Ndio.
Nikajoin hiyo seminari la 6, la 7. Nilipomaliza darasa la 7 tukachujwa, tulianza 45, tukachujwa sasa tukaenda Rubya wa seminaristi 24 kutoka 45.
Basi 45.
Kwa hiyo tukaenda Rubya. Rubya tukaanza kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita. Baada ya kidato cha sita sasa hapo tukaanza kuwa na mawazo tofauti kwamba nifanye kazi wapi ya upadri, kama nataka kuwa padri, nataka kuwa padri wa wapi?
Yale
Wa mashirika, wa jimbo, wa wapi?
Ndio.
Basi mimi nikachagua kuja Dar es Salaam. Nikaja Dar es Salaam nikapokelewa. Nikapokelewa na wakati ule alikuwa ni Father Mchamungu ambaye wakati ule alikuwa ni mkurugenzi wa mito na katibu wa askofu. Akanipokea na akanileta kwenye mwaka wa malezi Mtongani hapa Kunduchi nyuma hapa.
Ndio, ndio. Na kwa nini ilikuwa Dar es Salaam?
Kwa hiyo
Yaani kwa nini si kwa labda jimbo nyingine Songea, Mwanza
Dar es Salaam ni kwa sababu wakati ule alikuwepo dada yangu ni sister, ni mtawa, alikuwa yuko Msimbazi Center kama sister, na alikuwepo kaka yangu Augustine Mkandala ambaye alikuwa anafanya kazi TRA Dar es Salaam. Kwa hiyo watu ambao nilikuwa nao nje ya Kagera ilikuwa ni hao wawili.
au
Kwa hiyo na mimi akili yangu ikawa Dar es Salaam. Lakini pamoja na hayo nilipomaliza kidato cha 4, ile likizo ile baada ya form 4 nilikuja kukaa na kaka yangu Dar es Salaam.
Dar es Salaam?
Na nikawa naenda kusali parokia ya Mtakatifu Kamili Yombo.
Yombo Vituka.
Mwanzoni nilianza kufikiri labda nijiunge na shirika la Wakamilia, lakini hapo katikati nikaja kugundua kwamba katika kujiunda kwao mafrateli hawavai kanzu na mkanda mweusi. Kwa hiyo nikabadilisha sasa hapo kwamba hawa sijiungi nao kwa sababu ya sashi na kanzu nyeupe.
Kwa sababu ya sashi.
Sasa wale walikuwa wanavaa mashati tu. Kwa hiyo ikaona kwamba yani kama maandalizi yani hajakaa vizuri sana.
Hajakaa vizuri sana.
Kwa hiyo nikamuaga Father Kamili na alishanikubali.
Nikamwaga Father Kamili, parokia ni ya Mtakatifu Kamili, lakini paroko alikuwa anaitwa Kamili pia.
Kamili.
Yeah. Nikamwaga Kamili akanijazia form, nikaenda jimboni, nikampelekea Father Mchamungu na Mchamungu akanipokea, akanileta Kunduchi, tukaanza kujiandaa. Tukakaa pale mwezi mmoja na Father Nyirawira, ndiye alikuwa mlezi wetu.
Ndio.
Nyirawira tukakaa naye mwezi mmoja, baadaye akatolewa akaenda kwa paroko wa Pugu. Akaja sasa Father Nzigirwa wakati ule Eusebius.
Ndio, ambaye saizi ni askofu wa Mpanda.
Tukakaa naye mwaka mmoja, tukaambiwa sasa na askofu mkuu na mwadhamu wakati ule Kardinali Pengo alikuja akatutembelea asubuhi wakati tunakunywa chai, akatuuliza mmoja mmoja. Kwa mfano wewe Evodius ungependa kwenda kusoma seminari gani? Evodius Nachenga akasema ningependa kwenda kusoma Ntungamo. Wewe Mkandara unataka kusoma wapi? Kwa sababu nimetoka Ntungamo ndio Bukoba. Nikasema mimi niende Kibosho maana nataka kubadilisha mazingira. Nikaenda, akasema sawa. Akamuuliza Francis Mwagama, wewe Francis Mwagama unataka kwenda wapi? Akasema Ntungamo. Wewe Novatus Mbaula unataka kwenda wapi? Akasema Ntungamo. Wewe Kibosho. Novatus alisema Kibosho.
Kibosho.
Wewe alikuwepo mwingine Nachenga Evodius, huyo akawa ameshasema Ntungamo.
Mtunga mwe.
Basi na ni Filbert Rugemeleza, wewe unataka kwenda wapi? Akasema Ntungamo. Huyu sasa ni wa Bukoba na akataka kurudi Ntungamo. Basi askofu akasema na iwe hivyo. Sasa ilipofika wakati wa forms zimeshajazwa na tunapewa sasa barua za kujoin hizo seminari kuu, Evodius Nachenga na Novatus Mbaula, askofu mcha Mungu inaonekana alichanganya majina. Kwa hiyo alikuwa ameomba Ntungamo akaenda Kibosho, alikuwa ameomba Kibosho akaenda Ntungamo.
Mtunga.
Lakini tukaenda tukaanza safari. Tukafika Kibosho, tukaanza masomo ya falsafa tukasoma tukamaliza, tukafanya sherehe ya kumaliza, nikapangwa Segerea. Kwa hiyo nikarudi Segerea, tukaanza teolojia 1 mpaka tukamaliza masomo yale ya awali ya teolojia. Nikapangwa mwaka wa uchungaji Mwenge.
Parokia ya Mwenge.
Nikapangwa Mwenge, parokia Mwenge, lakini wakati huo ninasoma parokia Mwenge, yani ninakaa parokia Mwenge, wakati huo ninasomea mambo ya kudesign website chuo kikuu Dar es Salaam.
Mtakatifu Maximilian. Dar es Salaam.
Alafu wakati huo Jumamosi, Ijumaa jioni ninaenda kumsaidia Father Matage Frederick, alikuwa paroko wa Kisarawe. Kwa naenda Kisarawe Ijumaa, Jumamosi, Jumapili jioni ninarudi Mwenge, ninaenda kusoma hayo masomo ya nani ya website design na mass communication.
Ya website design. Aha.
Basi
Na ilikuwa ni hiyo ni level gani? Yaani diploma, inamaanisha uko chuo ilikuwa ninasomea level gani?
ni mwaka wa uchungaji.
Diploma, certificate au bachelor?
Ilikuwa ninasoma diploma. Nilisoma diploma.
Diploma, okay.
Kwa hiyo na nilisoma ndani ya mwaka nikawa nimemaliza. Yaani ule mwaka wa uchungaji pamoja na uchungaji huku na nasoma hii ndani ya mwaka nikasoma nikamaliza. Baada hapo tukarudi Segerea tukapata ushemasi Februari. Ile ilikuwa sikukuu ya Mtakatifu Paulo kuongoka. Baada hapo tukaendelea tukapata upadrisho Kigamboni tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2003.
Ndio ilikuwa
Na kituo changu cha kwanza ilikuwa ni parokia ya Makuburi.